Wa pili ambapo aliniambia baada ya wiki ya kwanza ya pili nitakuwa nimerudi. Nikawa nimemsubiri, baada ya ile wiki ya pili nikawa nampigia simu. Akaniambia bado kuna mambo ambayo nayafanya, ila nitakapomaliza nitarudi. Nikamwambia sawa, ila nikaendelea kumwomba Mungu. Ule mwezi wa pili ukawa wa tatu ukawa umeisha, ikawa mwezi wa nne. Ulipofika mwezi wa tano nikawa nikimpigia simu hapokei.
Ndio.
Baada ya hapo simu ikawa inaita alafu anakata. Ikawa inaita anakata.
Naka.
Nikashindwa kuelewa. Ikabidi nimpigie wifi yangu ambaye ni mdogo wake. Nikamuuliza vipi? Na nili mume wangu vipi, mbona harudi na hapatikani kwenye simu, na nikipiga huwa simu inakatika? Akaniambia hata si wenyewe tunamshangaa, yuko tu hapa nyumbani na wala hana kazi yoyote anayoifanya. Kila tunapomuuliza anasema anarudi kesho, anarudi kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Basi mimi nikaendelea kulibeba hilo, nikawa naendelea kumuomba Mungu.
Ndio.
Baada ya hapo kweli kuna changamoto ambazo nilikuwa nazipita baada ya mume wangu kutokufika, ambapo mume wangu anajulikana sana ni bodaboda. Watu wengi walikuwa wananiuliza, vipi umempeleka wapi Baba Master? Nikamwambia jamani, yuko kwao ameenda kusalimia. Siku zote hizo utakuwa umemfukuza.
Jaribu likaja kwako, inaonekana umemfukuza mume wako.
Nikamwambia hamna mtu anayeweza kumfukuza mume wake, na kama yuko nyumbani kwao hauwezi kumfukuza, laiti kama angekuwa ameenda sehemu nyingine ambayo haijulikani. Basi ikawa niweka kama mnavyojua maisha ya Dar es Salaam jamani. Sisi kama wamama tunategemea wa baba, ambapo hatuna kazi sisi tunategemea kuna kula, kuna kunywa toka asubuhi, mchana, jioni, na tuko na watoto na wanasoma. Basi mimi nikaendelea kumwomba Mungu pale katika ile changamoto niliyokuwa naipitia. Siku moja akawa amenipigia simu akaniambia anarudi. Aliposema anarudi tena mwezi ukaisha, ambao ni watano.
Ndio.
Mwezi ukaisha mwingine ambao ni wa sita. Ndani ya huu mwezi wa saba nikawa ndani ya moyo wangu nikashuhudiwa, nikaambia washirikishe wa mama wenzako wakusaidie maombi.
Ndio.
Maana hata mume wangu wakati yuko kule aliponipigia simu mara ya mwisho aliniambiaje? Inabidi ujitahidi sana kuomba. Nikamwambia kwa nini unaniambia nijitahidi kuomba?
Jitahidi kuomba.
Akaniambia nimekuambia tuomba kwa ajili ya safari. Nikamwambia yani mimi naomba sana na sitaacha kuomba na naamini kwamba bado tu wakati haujafika. Basi nilipoongea hivyo yeye akakata simu akaendelea kukaa. Juzi Jumanne nilipowashirikisha mama mchungaji alisema kila mtu aandike kile ambacho anataka Mungu amsaidie. Kweli niliandika, na tulivyoandika tuliingia kwenye maombi. Sio mimi peke yangu, niliandika na mama wenzangu ambao tulikuwa nao.
Haya ni maombi ya siku ya wamama.
Ndio. Tuliingia kwenye maombi, wewe tuliomba, tuliomba, tuliomba. Toka siku hiyo Jumanne wakati tulipokuwa tunaomba. Kwa sababu huwa kuna wakati nikimpigia simu hapokei na moyo wangu unaumia, na anapoikata moyo wangu unaumia, akasema sitapiga tena simu. Kwa sababu tayari nimemwambia Mungu, Mungu ndio atakayeenda kutenda kwake, kabla sijapiga mimi atapiga yeye.
Amen.
Nikakaa ile Jumanne ya maombi, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa hakupiga simu, ila ilipofika kwenye saa 10 ni simu iliyopigwa ilikuwa ni simu ambayo ni ngeni. Nilivyoipokea nikaambiwa niko njiani nakuja.
Na kuja Dar es Salaam.
Ndio, nakuja Dar es Salaam.
Baada ya maombi ya Jumanne, yani hata wiki kadhaa hazijapita, ni wiki hiyo hiyo tu.
Ndio.
Hebu ongeza makofi. Sasa wewe sio kuja siku ya mama, jiulize sasa mahitaji yako.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, mume wangu amerudi, yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ndio.
Hebu ongeza makofi jamani.
Naambia mama wenzangu wasiache kuja siku ya wamama, na tusiache kushirikishana mambo ya wamama, tubebeane sisi kwa sisi, kwani Mungu anaweza.
Ongeza.